Nipo na Rahim Simba, mwenyekiti wa tawi la Simba Azimio. Bwana Rahim, vipi?
Safi bwana, mambo vipi?
Safi kabisa.
Kwema ndugu yangu.
Kwema kabisa. Bwana, siku wenzako wanasalimia Kiarabu, ukikutana nao wanasalimia Kiarabu.
Na sisi tunasalimia Kiarabu. Umeona?
Hebu nipe kwanza Kiarabu kidogo.
Tunasema asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum Tanzania, asalamu alaikum kwa Mkapa. Ndio yalotokea jana.
Jana ilikuwaje jana?
Jana kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutuwezesha kufika siku ya jana kuiona ambayo tulikuwa tunasubiri kwa hamu. Wenzetu Otopolo walikuwa wanasema kwamba jana wanatoboa, lakini mwisho wa siku hawajatoboa. Umeona? Na sisi tulisema, tulikaa hapa kwenye mkutano wetu nikiwa kama mwenyekiti, mimi ni mwenyekiti wa tawi la Simba hapa Magari Mapya, tukaa na wanachama wangu tukawa tunajadili. Umeona wengi kukawa na ubishano kwamba Yanga si leo watafanyaje, lakini nikawaambia hapana, Yanga safari yao ishakwisha. Sababu robo finali kuifikia mzee sio kazi ndogo, ni kazi kubwa.
Yaani mnaweza nyinyi tu.
Sisi tu tuna mara 6 mfululizo, sio kazi ndogo. Ina mikiki mikiki mingi robo finali kufika. Umeona, na tuliwaambia ile ilitokea tu kama bahati mbaya. Mpaka umefika kule si shirikisho finali, ilitokea tu kama bahati mbaya kwa sababu uliokuta watu wenyewe nao walishachoka, umeona na nini, lakini kama watu wamejipanga, robo finali sio kazi ndogo, kazi kubwa. Lakini wenzetu kila siku hawatuelewi. Lakini mwisho wa siku jana wameliona na wamekiri kweli kwamba bwana, robo finali Simba wenzetu mko vizuri.
Wamefeli wapi watani zenu jana? Wamefeli wapi?
Unajua shehe wangu, mpira uchezwi mdomoni, mpira uchezwa uwanjani, na inatakiwa wale watu wenyewe wa kucheza wawepo. Mpira unatakiwa mambo matatu. Mpira unatakiwa uwe na kiwanja cha kuchezea, uwe na wachezaji wa kucheza, lakini uwe na walimu wazuri wa kufundisha hiyo timu yenyewe. Lakini wao wenzetu wamefeli. Kwanza wachezaji wao wengi wazee, wengi wachezaji wazee washavukwa na umri. Sasa mzee kukimbia katika mikiki mikiki anashindwa. Mzee angekuwa mshauri tu, na ndio maana hilo ndo liliwakosti.
Lakini Mzize kijana
Mzee kijana sasa utamtegemea mtu mmoja? Umeona, huwezi kumtegemea mtu mmoja, na wao wameingia uwanjani wakiwa na matokeo yao mkononi. Umeona, wakijua kabisa kwamba bwana, sisi tunaenda kuwafunga wale, tunaenda kuwafunga wale, lakini mwisho wa siku hawajawafunga. Maisha yanaendelea. Waarabu wameondoka, yani wamekuja Waarabu wameonekana kama wao ndio wenyeji wa hii Tanzania. Yanga wameonekana wageni, wamekuwa watumwa Yanga. Waarabu wana relax tu kwa sababu wao mwalimu wao aliwaambia kwamba sisi tunaenda kupata matokeo, tupate nani, tupate suluhu tu. Umeona, tukipata sare sasa inatusaidia. Yanga walikuwa wanahitaji ushindi wa aina yoyote. Vitu viwili tofauti. Wao wana pointi 8, Waarabu. Wao wana pointi 7. Mtu anahitaji pointi 1. Atakubali wapi kupoteza hiyo nafasi?
wakapaki basi.
Wakapaki basi bwana. Twende mpira, twende mpira. Na wale Yanga walipowakosa pale pale kwenye mpira unapoanza, jua lilikuwa kali. Umeona, na wale walishaambiwa Waarabu mnapokuja kule kuna jua. Umeona? Kwa hiyo inabidi nini, mpambane kipindi cha kwanza msifungwe. Kweli Yanga kipindi cha kwanza kile wangekitumia kile kipindi cha jua kile wangewafunga. Sasa imekuja kipindi cha pili kivuli kishaingia, hali ya hewa nzuri. Waarabu wakawa wana relax tu, wanateleza tu. Wanateleza kwa sababu wana wachezaji wazuri, wana wachezaji wakubwa. Lakini yote inatakiwa tujifunze. Mpira sio chuki. Unawachukia wenzio, mwenzako akipata mafanikio unatakiwa ukamuulize, mwenzangu mafanikio yao umepata vipi? Yanga amuulize Simba. Lakini wao wanasema sasa tutaweza, sasa nini? Na kila siku sisi tulikuwa kwa kwanza. Wanasema wao shirikisho, sisi tumechukua kombe la CAF kipindi hicho imebadilishwa jina tu, kombe la CAF sisi tumecheza finali na Stella Abidjan. Wao wamejizima data, hawajui. Wao wanakuja kombe la CAF hii, ndio hii shirikisho imebadilishwa. Umeona? Wamefika finali. Sisi wakati huo tushafika, tumecheza hapo na Stella Abidjan tunawakumbusha. Umeona? Lakini hiyo klabu bingwa zetu tushafika nusu finali. Sisi Waarabu tushawatoa nyumbani kwao, Zamalek tumewatoa nyumbani kwao. Nyumbani kwao tunawatoa Waarabu. Sasa leo hii wanasema oh, Waarabu, Waarabu, sisi sio wageni wa Waarabu.
Lakini hao wamefika finali.
Wamefika finali sawa, lakini kila kitu tunatakiwa tunaanza sisi. Mheshimiwa mtangazaji, sisi ndio wa kwanza kuvaa jezi, wao wanaitwa migongo wazi. Wakati sisi tunacheza mpira tukivaa jezi, wao wanacheza migongo wazi. Ndio hiyo maana tafsiri migongo wazi.
Kwa hiyo kumbe tafsiri ya Gongo Wazi ndio hiyo.
Tafsiri ya migongo wazi, wao wanacheza hivi hivi bila jezi, sisi tuna jezi. Wao sisi tumevaa viatu, wao wanacheza peku peku.
Kitambo hicho.
Umeona? Kitambo hicho Simba kila kitu wao ndo wameanza. Simba ipo mjini pale. Simba iko Dar es Salaam, iko tauni.
Mwendo kasi hapo hiyo, Simba iko hapa. Sasa wao wako huko vichakani, ataona nani?
Kwa hiyo nataka waje wajifunze kwenu sasa.
Wanatakiwa wajifunze kwetu. Na ndio maana Simba ndio timu ya kwanza kujaza uwanja. Full house imejaa kwa Simba. Simba imejaza uwanja. Timu ya kwanza wao wakategemea jana watajaza uwanja, matokeo yake hawajajaza uwanja. Hawafikii kiwango kile. Na hata hivyo washukuru. Sisi kupewa hii adhabu ya kufungiwa kutoingia uwanjani. Lakini nakwambia saizi uwanja ungekuwa umejaa.
Lakini viti mlivunja kweli.
Katika mpira ni mambo ya kiuni. Mpira ni uuni. Umeona? Mpira ni uuni, wao walifanya uuni Waarabu kuwapiga washabiki wa timu ya Simba. Umeona, wakawafanyia fujo. Sasa unapopigwa sana matokeo yake nao unaweza kurudisha. Lile la kurudisha sasa kuwarudishia wale. Ndio sisi imetukosti. Umeona, lakini vile vile na mamlaka zetu. Kwa sababu gani? Wale tayari walishafungiwa. Sisi hatujafungiwa. Lakini huku sisi mamlaka yetu, umeona, ilitupa adhabu ya kulipa viti. Sasa wale wakaenda kulalamika kafu, kama hao hawajafanya fujo, mbona waziri wao au mamlaka yao imewapa adhabu? Kwa hiyo hao wamefanya fujo, wale wakastuka, da, kumbe wamepewa adhabu na mamlaka yao Ndio wakatupa adhabu na sisi wakatufungia mechi moja. Lakini sisi tumejibu mashambulizi baada ya kwa nini? Kwa sababu haiwezekani wewe nyumbani kwako mtu anakuja kukupiga, wewe umekaa tu, utakuwa sio mwanamume. Na sisi tumeonyesha kwamba na sisi vile vile ni waungwana, lakini uungwana wetu kutokana na mmetuchokoza sasa tuweze kukubali kwa hivyo.
Kitu gani hasa? Kitu gani hasa ambacho mtani wako jana alifeli ambacho kidogo tukilimsumbua ni angekirekebisha tu iko angefuzu robo finali?
Yaani kitu walichofeli wao cha kwanza kabisa kujiamini kupita kiasi. Yaani kutowafuata wakubwa walioanza kitu chochote, wafate wakubwa. Mnapitaga njia gani? Sisi tungewaelekeza njia ya kupita, lakini wao wakajifanya kama wanajua. Sehemu yote mtangazaji hata unapokuja ulize, bwana mimi nataka kwenda muona sokoni, njia iko wapi? Watu wanakuambia njia hii hapa, lakini umekwenda ukipotea huko, matokeo yake ndio hivyo. Kwa hiyo kafeli kwa jeuri. Yanga ni jeuri. Leo kama angeshinda jana ingekuwa sisi hapa wote hatuna nguo, tungetukanika sana. Lakini mimi kama mwenyekiti kwanza nimefurahi na nimewahamasisha wanachama wangu. Leo tulikuwa asubuhi hapa tunakunywa mtoli hapa. Asubuhi hapa kwenye tawi letu tulikuwa tunakunywa mtoli kwa kufurahi Yanga kutoendelea na mashindano.
Nimeona pale wanakunywa kahawa na tende pale.
Kuna washabiki wa Yanga wengine hapa wamepewa nani? Walipewa kahawa, walipewa soda, mbona wapewa maandazi. Kuna mshabiki mmoja anaitwa Jaja huyo. Jaja huyo mtata sana, mshabiki wa Yanga. Lakini jana alikiri mwenyewe akasema kweli nyinyi hatuwawazeni. Alipewa pale soda, alipewa kahawa, umeona, alipewa maandazi. Kwa sababu mpira sisi tawi letu hapa tumeandika mpira ni burudani. Mpira sio ugomvi. Umeona, mpira sisi sio ugomvi. Tunakaa nao, tunazungumza nao, tunajadiliana nao, ni ndugu zetu, marafiki zetu, lakini ni jeuri.
Kwa hiyo ina maana sasa ukiachana kwamba kuwa na kikosi bora na kikosi kipana, ina maana sasa katika mashindano haya ya Afrika haya kuna mambo mengine ambayo yanatakiwa yafanywe.
Aha, sasa Waarabu hao wenzetu wanajua vizuri. Sisi huku tunategemea nazi. Tunategemea siji nini. Wao wenzetu wana kitabu. Wanaenda moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu kumuomba Mwenyezi Mungu tunataka hivi hivi hivi, wanafanikiwa. Umeona? Kitabu ndio kila kitu. Wao wanategemea nazi. Nazi yenyewe sengine ya wizi. Mtu kaiba nazi, wao wanaenda kuifanyia kafara nazi hiyo sitafeli tu.
Kwa hiyo Yanga jana amevunja nazi.
Wamevunja nazi, wamelala sijui uwanjani. Umeona, wamesema bwana sisi tuondoke hapa. Sijui wamefanyaje, wamepaka maji ya Mo. Wameyazuia yasiuzwe. Maji yaliyoandikwa Mo tu yasiuzwe. Makomando wamekaa hakikisha maji ya Mo hayauzwi. Sasa wapi na wapi, mpira gani huu? Si mambo ya kiunia. Kwa mwisho wa siku watu wakasema ha, twendeni. Hayo ndio wamevuna walichokipanda.
Sasa siri kubwa ambayo nyinyi mnaifanya Simba mkikutana na Waarabu, kwa sababu umesema Waarabu wanasoma nuni, wanasoma kitabu, lakini nyinyi mkikutana nao mnawafunga, nyinyi mnatumia siri gani?
Sisi kwanza huwa tunakwenda tumekaa sana Uarabuni. Simba mara nyingi sana timu hii imeanzishwa na Waarabu. Umeona? Kwa hiyo tunajua mbinu wanazozifanya ziti kwa sababu tumekaa kule Uarabuni. Tunawajua vizuri ndugu zetu, jamaa zetu. Kwa hiyo tuna watu wetu wako huko kwa Uarabuni. Wanakuja wanatupenyezea, bwana kuna 1 2 3. Au wanakuja na hivi. Umeona? Na sisi tunawapokea vile wanavyokuja. Na ndio maana hata Waarabu Waliofungwa juzi wakavunja viti, wamefungwa dakika za jioni. Kibu Denis anapeleka kilio. Ndio maana wanafanya fujo. Wakaona da, wao walivyotegemea tofauti ilivyokuwepo. Kwa hiyo sio Waarabu ni kazi yetu kuwafunga. Na hata waleo tunawafunga.
Hebu wape ushauri watani zako sasa. Washauri watani zako wafanye nini ili waweze kuwa juu kama nyinyi?
Kwanza wasajili wachezaji vijana, wasajili wachezaji wazee. Wachezaji wazee au kufanya fitina kwa wachezaji. Mizali Simba na mchezaji yule nao kaenda kumchukua yule yule, hiyo ni fitina. Fitina mara nyingi umeona haijengi inabomoa. Kwa sababu unapofitini hata mke wa mtu ukimfitini, basi ujue na wewe utafitiniwa. Sasa watafute wachezaji wazuri, wasichukue wachezaji ambao umeona kwa fitina au wachezaji ambao wazee. Wamemchukua Mkude, maskini ya Mungu, wameenda kumweka tu pale. Wamemchukua Chama, Chama anaanzaga first 11 kwa Simba. Chama leo anaanzia bench. Sikuishiwa huko.
Alikuwa anaumwa.
Sasa mbona kacheza? Kwa sababu gani? Chama haanzii benchi. Chama yeye mwenyewe naona kwanza mdogo wangu Chama kaenda kujipoteza kule. Chama alikuwa mfalme. Chama anaanzia benchi. Kwa nini? Umeona maana yake kwamba hawajui kuwatumia wachezaji.
Unaonaje sasa ile swala la kuanza kwa Musonda badala ya Pacome?
Wanasema wenyewe Pacome alikuwa anaumwa si ona, lakini kutokana na mwalimu amesema kwamba Musonda ana nguvu nyingi na nini anaweza kupambana. Umeona? Sawa. Sio mbaya, kocha mwalimu ndo anaamua leo nani aanze, nani, kwa sababu anamuona mazoezini. Umeona? Kama kweli umeona hutaki kutegemea mchezaji mmoja, lazima uanzishe wote wote. Ila Musonda naye vile vile kashindwa kutumia nafasi. Nafasi hizi ndio inatakiwa nini azitumie ili amweke benchi Pacome. Sasa akapewa nafasi lakini nafasi yenyewe kaichezea. Kwa hiyo hata kama akipona Pacome atarudi kwenye nafasi yake. Kwa hiyo Musonda ataendelea kushika jezi.
Mnakaribisha leo watani zenu leo, angalia bunge.
Sisi kawaida yetu kuwakaribisha. Tunawakaribisha ila tu kwa sababu hatutokuwa uwanjani, tumefunga hapo screen, tuko Mwembe Yanga. Umeona tupo Zakhem, tupo Magomeni, kote huko watu wapo na mpira utaonyeshwa, watu wataangalia mpira kwa burudani vizuri tu.
Kwa mnakaribisha?
Tunawakaribisha. Tena tunawakaribisha kokote walipo waje. Sisi hatuna hiana. Sisi bwana tunapenda watu, sisi ni wakarimu. Tunapenda watu waje waangalie mpira, wajifunze mpira unachezwa vipi.